Channel. Subscribe now.
Unanipenda. Nimeshtuka sana kuniambia Mavoko. Inakuwaje? Makao. Kawa kawa. Bro, habari za siku. Inakuwaje? Ili moyo wako tulie mchumba. Eh bwana, Mlimani unakumbuka? Mlimani TV.
Gangana Info Channel. Subscribe now.
Oya. Hivi hapa ni nani?
Eh?
Mwambie hivi.
Arudie.
Aimbe apandishe.
Ah, imbe apandishie. Ah, anaweza kukumbuka. Poa.
Ah.
Sikumbuki na pia.
Mbali nakumbuka.
Yo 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 yo.
Uzuri wako wanifanya mimi nishindwe kabisa, tashindwa lala, moyo wangu mimi utaumiza, mawazo punguze na nini zida pombe kipenzi, siupati tena peke yangu siwezi.
Yeah. Oho. Pombe kipenzi. Yeah. Siwezi.
Ah, oh mama, we mama, we mama.
Yeah. Aha. Ah. Mama. Yeah.
Ah.
Eh bwana, dakika ya 43 baada ya kufika saa 7. Kama kawa tunaye Messi wa Bongo Flava. Anajiita Messi wa Bongo Flava.
Yeah.
Yeah, Richard Mavoko, kuna uhusiano gani kati ya Messi wa Bongo Flava na Messi yule ambaye anacheza kandanda kwanza?
Hapa skills tu.
Skills tu. Wewe ni shabiki wake lakini Messi.
Skills tu za napenda mtu yote anafanya kitu kizuri. Yeah, mimi ni shabiki wa mtu yote ambaye anafanya kitu chake vizuri.
Ah, kuna ule ushindano wa Ronaldo na Messi. Wewe uko wapi? Messi ama Ronaldo?
Wote wachezaji wangu.
Wewe unashabikia timu gani sasa? Madrid, Barcelona?
Mimi niko Madrid.
Uko Madrid?
Yeah.
Kwa hiyo ilibidi tu iwe AKA.
Watu wamenipa.
Ah.
Yeah.
Ngoma hii kitambo ilikuwa kwenye playlist za media mbalimbali, lakini vivi nakumbuka na ngoma ambayo ilikutambulisha vyema, tunaweza tukasema hivyo.
Yeah.
Unaipa heshima gani ngoma hii?
Ni nyimbo ambayo imeacha alama ya mimi kwa sababu ni mziki ambao nilikuwa nimetoka nao mtaani, R&B, nilikuwa nafanya R&B. So naiheshimu sana kwa sababu ndo mziki wangu ambao umenikuza, kwa sababu mimi ni mtoto wa kanisani. So mziki ambao tulikuwa tunaimba huko kanisani ni mziki wa Kikristo. R&B si tunaitaga mziki wa Kikristo.
Aha.
Rhythm and blues. So ni mziki wa Kikristo kabisa, kina R.
Ah.
Kelly, kina Usher Raymond. So ni mziki ambao nilikuwa nafanya na ndo mziki wangu ambao nimetoka nao. So naiheshimu sana sana. Yeah.
Inaitwa Silali, nayo ilikuwa hizo zamani kidogo, dakika mbili tatu hivi.
Gangana Info Channel.
Aha.
Subscribe now.
Kwanza nigonga picha moja nikapata sasa hivi.
Sasa hivi.
Nataka niposti watu wasikilize kidogo.
Ah, haizi zikatoka sasa hivi ndani yake.
Hapo nipige tupe mwanga.
Hapo hapo mwanga huo.
Ulinipa yetu moyoni mwangu.
Ila unasikia? Wasikia?
Au bado anapiga picha? Uko vizuri? Yeah. Eh bwana, inaitwa Silali. Richard Mavoko enzi hizo kabla kujiunga na WCB. Ukiweka utofauti kati ya ulivyokuwa WCB na ulivyokuwa peke yako, wapi ulikuwa unakosea kama palikuwa na koseo lolote?
Kitu ambacho mimi siwezi kukisema, kila safari inakuwa ina vikwazo, safari yoyote ile. So unapopata sehemu kuna watu ambao wanatia nguvu, itakuwa ni kumshukuru Mungu kwa sababu watu wameona kipaji chako. So siwezi kumkufuru Mungu kusema eti kwamba kuna sehemu nilikuwa nakosea. Hiyo ndio ilikuwa imepangwa hivyo.
Lakini kulikuwa na changamoto kidogo ukiwa ulivyokuwa peke yako kuliko na sasa hivi labda.
Kwenye kila kitu kuna changamoto bro. Sio mziki tu, kwenye biashara yoyote pia. Kwenye kazi yoyote kuna changamoto na huwezi kuzikimbia. Mpaka leo nina changamoto kwa sababu bado na push mziki wangu kwenda sehemu nyingine zaidi. Yeah. Mwaka tangu Juni tarehe 2 mwaka jana. Ni mwaka na miezi.
Wewe ushafanya birthday eh?
Mtoto kashazaliwa, kashakuwa mkubwa.
Lakini kwa hiyo sasa hivi tunaweza kusema labda una mafanikio mengi zaidi kuliko ulivyokuwa awali.
Oh,
Yameongezeka vipi ama
mafanikio makubwa kwangu mimi ni kuongeza fans. So hiyo ndo mafanikio ya msanii wote, kuongeza fan base. Ya kwanza, mandinga, magari na kila kitu ni vitu vya kawaida kwa sababu vinakuja tu, ni riziki ya mtu kupata. Yeah. Lakini cha kwanza ni kuongeza fan base yako kubwa ili kuendelea kusonga mbele. Ko live. Mzuri hadi ndani, I know you love Mumbai, uko kama nyumbani, I can buy Hyundai, haifiki mwakani, wala hujui poda, tena upaki maskara, Shepu nyuma kigoda, sauti kama ya stara. Una lips nyembamba, totore moja de mi vida. Kiuno cha kuvaa kanga, macho kama umenona wida. Oh baby, girl I want to see.
Gangana Info Channel. Subscribe now.
Oh.
Ah baby, oh girl I want to see. Asa, oh, asa kokoro baby,
Aha.
aifinye kwa ndani. Oh, asa kokoro baby,
Ah.
Ah, Diana, Sister Diana.
Bwana, tuko na Richard Mavoko hapa, inaitwa Kokoro akiwa na Diamond Plutnumz.
Yeah.
Tuna maswali mengi sana ya hapa na pale na vile vile hata kukufahamu wewe. Kitu cha kwanza kabisa ulipoamka leo ulikuwa unafikiria nini Richard Mavoko?
Nilikuwa naenda kushoot.
Ulikuwa na shuti.
Yeah, nilikuwa na shoot.
Mtu wa kwanza kumfikiria ni nani?
Director.
Director.
Atafanya nini hapa? Alikuja kwenye interview kwa heshima ya TBC FM na kwa sababu naheshimu media zote.
Yeah. Bana, tunashukuru sana.
So ilibidi nifike hapa. Yeah, alafu then ndo niendelee na mihangaiko mingine.
Tuliokuwepo na Christian Bella wiki kama mbili hivi, tulimuuliza swali moja hivi, tukamuuliza labda mara kwanza alikuwa kupanda daladala lini, akasema 2006.
Yeah.
Richard ni mtu wa aina gani? Pengine sasa hivi uko vizuri upande daladala, lakini kwa mfano ikitokea ni mtu ambaye konda kisahau kuchukua chenchi, unauchuna ama unamkumbusha?
Amkumbusha tu. Asira yangu. Bro, hela huwezi kudharau hela. Mi shilingi 10 ndo kwa zamani tulikuwa tunaanza ni shilingi 5.
Shilingi sijui kabisa, shilingi kabisa moja.
Sasa hivi hata 100 ni kati ya mahesabu yangu. Kwa sababu unajua tena tuna watoto na vitu vingine viendelee. Sasa tumeshakuwa watu wazima sio?
Kwa hiyo hata yeye akisahau unaambia bwana umesahau lako.
Bwana vipi bwana, mchongo ule unatakiwa mtoto aende shule vipi?
Lakini Mavoko, ni uwezo wako binafsi ama pia nguvu ya WCB imefanya uzidi kwa juu kabisa kupata nguvu zaidi?
Yeah. Oh.
Nani kazima tena? Itakuwa salama.
Mwa sawa. Taratibu. Ukisema swali lako linalenga nini hapo? Kusema kwamba ni uwezo wangu binafsi ndio unafanya niwepo au WCB?
Kwamba kuwa juu, yani nguvu ya WCB ama uwezo wako pia binafsi zaidi kuwa juu kimuziki yani.
Narudi nyuma pale pale, wanasema kidole kimoja kivunji chawa. Kwa hiyo kwenye kila kitu ukisema ni mimi mwenyewe tu peke yangu siwezi kufanya vitu vyote. Na ndio maana wanasema mtu mwenye watu wengi nyuma ambao wanampusha anaweza akafika mbali zaidi. Ukitaka kufika mbali nenda na wenzako, ukitaka kufika haraka nenda peke yako. Huo msemo una maana nyingi sana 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 sana, kwa sababu unajua utakuta msanii amekuwa mkubwa zaidi alafu anashindwa ku appreciate watu ambao wanampush.
Walimpush.
Mimi nasemaga mimi bila watu, bila team ni hamna kitu. No, I know na talent, lakini pia kuna watu lazima wawe wananiongelea, wanapush vitu vyangu, kwa sababu watu hawawezi kukuamini. Watu hawamwamini mtu ambaye wa serikali atakuwa mimi bwana ambaye sijulikani. So lazima uwe na watu ambao wanapush vitu vyako. So
Mavoko, si kutegemea utakuwa na lebo ya kwako na unamiliki wasanii kuwasaidia wasanii wengine.
mimi na label. Yeah,
Lebo yako inaitwa ndio una wasanii wako, una wasanii wako?
ita hapo baadaye tutaweza kutaja nani na nani tutaanza naye, lakini ya kabisa, kwa sababu ninge lebo iko muda.
Lakini utakuwa na wasanii wako kabisa. Na lebo tayari unakuwa nayo.
Sema siwezi nikakurupuka kama vile ambavyo watu wengine wanahisi naweza nikafanya. So mimi pia na timing zangu na ratiba zangu za kufanya kila kitu. Lazima nikae vizuri, nione soko langu linaenda vipi, napomtoa msanii wangu anaenda wapi, moja kwa moja, sio mpaka nianze kupata tabu. Yaani najua kabisa akitoa hii atatoa hii atatoa hii atatoa hii, mimi nitapiga pesa naye atapiga pesa.
Yeah. Bana, kuna gari sasa hivi ni bus tour, watu wanataka kwenda Ngorongoro sasa hivi. Ila basi halina jina. Hebu lipe jina hilo basi hivi la watu ambao wanataka kwenda Ngorongoro sasa hivi. Naipa jina gani?
Tuliandike tu Ngorongoro tu.
Kwa mfano mtu anataka kufanya show la Mavoko, inabidi atoe shilingi ngapi? Show yako moja hii kwa sasa hivi.
Zia mbali.
Yeah?
Tuna namba nyingi, so vizuri acheki na management ya namba nyingi.
Ni vizuri ataje na namba.
Acheki na management. Mimi sipendi sana vitu hivi kwa sababu ni biashara. So anaweza akacheki na management.
Kwa hiyo wewe unaheshimu management, unapokea order ya management. Hata uulizi labda kwa nini tupokea kiasi hichi?
Na. Mtu anapoongea na management na mimi mwenyewe pia na price ambayo nimesema. So na management nao pia wana price ambayo wamesema.
Kwa mfano mtu amekuja na milioni 5, utakubali kufanya show?
Sasa mimi nitaongea mimi, anaongea na manager.
Gangana Info Channel.
Unakataa kabisa hiyo Mavoko.
Subscribe now.
Na, anaongea na manager. Yeah.
Fashion gani itakaa ikupite kabisa?
Lazima utambe nacho yani. Vyote vitatoka lakini suti eh?
Suti. Suti.
Unapenda sana suti eh?
Sasa ipiti fashion yake. Mtabadilisha tu sio nini bata, lakini yenyewe iko pale pale tu.
Kwa mwezi ratiba yako unasemaje? Una show ngapi? Ukicheki, labda tuanzie mwezi huu unaokuja.
Mwezi huu tumejaa.
Mmejaa kama 5 6 hivi.
Kila natua kabisa nafikiri. Natua. So unajua tu inapokuwaga. Show kama 10 mpaka mwezi huo na hii nafikiri miezi miwili yote nitakuwa niko busy, yeah. Yeah.
Kuna wimbo gani tofauti na wako ambao unaweza kuimba?
Wa mtu mwingine? Napenda nyimbo nyingi za watu wengi sana. Ni kati ya wasanii ambao wanasikiliza sana muziki. Ni nyimbo nyingi nazipenda, kuziimba zote siwezi actually.
Upi ambao unaweza kuimba? Usiogope, naweza nikwambia usiimbe.
Naimba nyimbo zote kama WCB nyimbo zao zote naimba. Sio kwa sababu niko pale kama family, lakini watu wanafanya vizuri.
Lakini hata zile za nje ya WCB.
Ya zote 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 nyimbo nyingi nazijua kwa sababu nafuatilia muziki bro. Wewe niambie msanii yoyote ambaye utatoa wewe mpya underground ambaye amefanya vizuri. Mimi nitakuwa na nyimbo yake na nasikiliza, sina tatizo. Yeah.
Na anakikufresha zaidi inabidi umweke kwenye ile lebo yako ile.
Hiyo mipango mingine bro. Yeah.
Eh bwana, nyingine ili hapa. Yeah, tuna story kadhaa kuhusiana na ngoma hiyo hapo. Inaitwa Sheri kutoka kwa Richard Mavoko akiwa na Fid Q.
I feel kaniko Dubai.
Aya, umeniweza wewe.
Umeniweza nawe tukaruke na magoma motemana ngae kama ganja tutachuma for real. Nitaondoka nawe hata kama ukigoma, natamani nilewe niondoke nawe mapema. Utafanya makosa sipondoka nawe. Nitafosi utakacho, nakupa wavimba macho, wasiondoke na wewe, yako mikato, michoro fulani Picasso, najimaliza mwenyewe. Oh sheri, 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 sheri mutima nangai, nina mususu nayo, sheri mutima nangai.
Eh bwana, inaitwa Sheri akiwa ameshirikishwa Fid Q Mavoko.
Gangana Info Channel. Subscribe now.
Hii ni ngoma ambayo ilianza kimya kimya, ilivuja, haikutoka mwanzo ama ulitoa moja kwa moja. Maana isemekana kama ilivuja hivi eh?
Yeah. Alafu then tukaona watu wamepokea vizuri.
Kama ingepokea vibaya usingetoa hii ina maana.
Na. Mimi sina mzigo ambao ndani uko vibaya. So leo hata kama navujisha nyimbo 10, nafikiri kwenye nyimbo 10, nyimbo 8 zitaiti, 2 zinaweza zikaa zisiti sana, lakini kuna ile kubasti.
Na kwa nini ulivujisha hii? Makusudi kabisa.
No, imevuja hiyo.
Nani amevujisha mimi?
Imevuja tu.
Mpaka sasa hujagundua ni nani ambaye amevujisha?
Story nyingi. Stories nyingi.
Tupe angalau kidogo, maana kuvujisha hii ni biashara, right? Pengine labda haikuwa malengo yako hiyo na mtu amefanya hivyo. Ni nani? Studio pale ama inakuwaje?
No. Ni story nyingi za hapa na pale, so sikupenda sana kuziongelea. Na ndio maana hata mara ya kwanza nilivyoulizwa nikasema imenibidi mimi mwenyewe niweke kwenye YouTube channel yangu kwa sababu watu walikuwa washaanza kuiweka. Umeelewa sijui? Watu wananiambia mbona unaonekana imevuja lakini ipo katika YouTube channel yako. Nikasema no. Nilikuta watu wanayo. Kwa sasa kwa nini sasa yangu inaenda bure?
Lakini wapo wasanii ambao wanavujisha makusudi kabisa.
Mimi siko interest sana hicho kitu. Sijui.
Wanatamani nao ilivuja ile.
Wanakutamani sasa ile ilikuwa ni wanasema nilikuwa ni tulitoa kama bonus track kabisa, yani mimi mwenyewe nilipost kama bonus track kwa sababu ni nyimbo zilikuwa nyingi kwenye stock, alafu hatujatoa nyimbo muda mrefu.
Wanakutamani. Ulitoa ile. Aha.
Yeah.
Kwa nini ulimshirikisha Fid Q humu ndani?
Kila mtu anamjua Fid Q anachokifanyaga. So mimi kumchukua kufanya naye kitu ni watu kusikiliza tumefanya nini. So legend na anaheshimu anachokifanya. Hata mara kwanza naongea naye kufanya kitu changu akasema naheshimu sana pia unachokifanya. Mimi kati ya fans wako. Nikamwambia mimi pia wewe mimi pia ni fans wako. So tumekutana na watu ambao tunakubaliana, namkubali bro na yeye anakubali, kwa hiyo tukakutana tukafanya hichi kitu ya. Yeah.
Fid Q amekuja kuleta gumzo kidogo WCB kwa sababu ngoma yake ya Fresh imeshirikishwa, ambao washirikisha ba remix ya watu wa WCB, lakini kuna maneno mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao na kwenye jamii kabisa. Inakugusa vipi? Unaizungumziaje hizi ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii? Are you interested na hivi ambavyo vitu ambavyo vinatokea? Timu timu huu vitu kama hivi?
Kwa mimi is easy sababu hakuna mziki ambao unaenda bila majibishano. Hata mpira hiyo una majibishano. Ndio maana kuna mtu kama Haji Manara, kuna watu wanaongea sana kwenye hivi vitu ndio vinaleta chachu ya mziki. So for me is easy kwa sababu hiyo mitandao ndio inafanya watu wanakuwa.
Kwa mimi naona kawaida tu. Yeah. Namba
Tumalizie malizie hapo.
Umeweka chaji? Ungeka kungeka inaingia kungeka. Nikuonyeshe.
Naomba utunze heshima, ulilinde na jina, nimekukabidhi mtima, alinipa karima, yote nimekubali mimi, niko tayari niamini.
Nini? Sasa mimi nitapokeaje saa hizi? Kaa hapo Mavoko, tumalizie malizie mnyama.
Jana kanipigia.
Ah, ni wewe. Ah, uchezewe.
Moyo wangu uchezewe. Nachotaka kuzana wewe,
Ah.
nije kuzeka na wewe, bibi na babu wanakutamani ao, wanakutamani ao, wanakutamani ao, mwenzako nia ninayo, mimi naojua bibi watakuchezea sana, kisha kuvua wewe takuacha soreba. Mimi na wewe Warabu kwa Wapemba, tunajuana baby kwa viremba, miaka rudi tena miaka nenda, awaridishi yako thamani sijawahi kuona mama.
Mavoko, hiyo inaitwa Wanakutamani.
Asa huwezi amini, yani hizi nyimbo zinatokaga, yani tuna release nini, lakini sometimes utakuta hata mistari ushiki kwa sababu ni muda wote tuna record.
Eh.
Kwanza ukuta niko jukwani kuna ile neno hilo limenipita.
Niko kutoka kwenye mtume. Eh, bwana, wahenga wa zamani, wazee wakina Mazigwa, watu ambao wanafanya vipindi vya muziki wa zamani, walalamikia sana wasanii wa sasa hivi, ngoma zinakuwa like Big G wanasema hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Upo kwenye misingi gani kuhakikisha kwamba muziki wako labda unakaa kwa muda mrefu, na hususan kipindi hiki ambapo kila siku sasa ngoma inabidi zitoke tu au nyingine zinatoka tu? Ha?
Mziki wa kusema ni Big G wa sasa hivi, watu kiukweli watu wanaangalia sana soko.
Mm. Mm.
So mtu hawezi kukaa akasema nitatengeneza hivi na hivi na hivi. Kila mtu ana uwezo wake kutengeneza mziki cha kwanza.
Mm.
So msanii mwingine anaangalia kabisa soko linasema nini, ataweka mziki ambao uko kwenye marketing. Si unaelewa sijui.
Mm.
Mwingine ataangalia mziki wake anataka uishi vipi muda mrefu. Lakini kwa mimi nafanyaga mziki ambao naona huu unaniridhisha mimi kwa sababu mimi nafanya kitu ndani ya moyo wangu.
Mm.
So kwa wewe kwenye masikio unaweza kusema ni Big G, lakini kwangu mimi nikasema muziki unaweza ukaishi muda mrefu kwa sababu ndio umetoka kwenye moyo wangu.
Wapo wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri.
Gangana Info Channel.
Jamii inasema wasanii fulani wanafanya vizuri, lakini bahati mbaya hawasikiki.
Subscribe now.
Wanasema labda fitna. Unaamini fitna zilizopo kwenye game kwamba zinafanya wasanii kadhaa tu wawepo juu wao tu kila siku, lakini pamoja mchezo mbona unakuwa na rafu.
Mziki ni mchezo kama mchezo mwingine. Hata mpira una rafu. Ni mchezo kama mchezo mwingine.
Miss. Mm.
Unaweza ukawa unacheza fair, unaweza ukawa unacheza rough pia. Yeah, kwangu mimi mziki nauchukulia kama ndo mchezo namba moja ambao naupenda. Kama unavyoona mtu anapenda mpira, tofauti ya mimi na msanii mwingine.
Mm. Techniques gani wewe zinafanya ushinde kila siku? Fitna gani zinafanyika kwako?
Nasema tofauti yangu mimi labda na msanii mwingine.
Eh.
Mziki mimi ndo mchezo wangu namba moja ambao naupenda yani.
Eh.
Kama unavyoona mtu anapenda football, mwingine mpaka analia akifungwa.
Mm.
So mziki mimi ndo mchezo wangu namba moja. Kwa hata navyoimba ni sehemu yangu ya nachezea tu mziki wangu.
Unafurahi.
Nafanya vile ambavyo mimi ninavyokiweza.
Mm.
Sifanyi kwa sababu ya mtu fulani anataka tufanye hivi na hivi na hivi, hapana. Mimi nauchukulia hivyo mziki.
Eh, bana, kuna picha moja uliposti Insta, iko na Pato Rank bila shaka. Alafu jamaa kama comment kitu kimoja like kama amesema kwamba usijali labda tarudi vitu kama hivyo. Kuna mzigo mpya hapo na Pato Rank. Ina maana ama vipi hii picha ilikuwaje? Eh?
Da, namna gani pale?
Namna gani bwana?
Tulikuwa London kama wiki mbili zilizopita.
Eh. Eh.
Kuna vitu vimefanyika. Mimi sitaki kuviongea. Kama unavyojua, sitaki kuviongea,
Lakini ilikuwa ni kazi kabisa.
Tulikuwa tumeenda kufanya kazi nyingi nyingi, sio moja. Tumeenda kufanya kazi nyingi, tumeenda kufanya vitu vingi kabisa. Na tulikuwa timu nzima.
Kwani ngoma yako ambayo umemshirikisha hii?
Nafikiri tuangalie kwenye miezi hii nini tutatokea miezi iliyobaki.
Utegemee kama lolote la lilikuwa na Pato Rank linaweza likawa balaa.
Tuangalie hapo tunafanyaje. Wewe tuangalie tu itakuwaje hapo. Yeah.
Eh, bwana, siku ya jana WCB Ilidondoka kitu moja hivi matata na sasa hivi inaonekana ni balaa jingine mjini. Tupate story kidogo kuhusiana na hii ngoma. Hapo sasa hizi zilipendwa hii Mavoko.
Zilipendwa
Kizamani kutoa kadi na maua wanataka mani, ukilipa unakwarua. Ufundi kitandani, soma nguvu kujikamua, unafika ndani hujatoa masaa
unachanua wanawake wa leo
wanataka
wale iwe mbwembwe Wasafi.
Kupiga chabo geto unaona deto na kabeto na mobeto.
Zilipendwa, zilipendwa, zilipendwa. Oh, hizo ni zama za kale. Oh, na Tandale. Zilipendwa, zilipendwa. Pati skari guru kabisa. Hivi yuko wapi MB Dogg Latifa? Babu Tale wapi Papa Misifa? Squeezy party hatwendagi kibisa. Mpira na pere, Tanu na Nyerere, Ashangedere, Arusi mabere, eti uze nyumba weke heshima ba, eti alekukata labu nijicherema.
Bwana, zilipendwa ngoma mpya kabisa WCB.
Yeah. Yeah.
Bwana, mmeamua kuja wote kabisa kwenye track moja hivi kuonyesha uwezo wenu na kitu kizuri ambacho mmewaandalia wa mashabiki wenu.
France, eh?
Lakini wapo ambao wanalalamika mtaani, kwa nini mmetoa ghafla hivi bila maandalizi? Maana tulitarajia Diamond atatoa ngoma mwezi wa 9, inajulikana hiyo na Pato Rank bila shaka. Lakini hii imekuwa ghafla. Kwa nini imekuwa hivi zilipendwa?
Wanasema kila mtu anajua biashara yake inataka nini. Inaweza mtu mwingine akaona ghafla, lakini uongozi ndo anajua biashara yetu inaenda vipi. So hii pia ipo katika mipango. Ilikuwa kwenye mipango kabisa. Sidhani kama ni ghafla. Kwa mimi nilikuwa najua kwa sababu hata kipindi na release nilikuwa sipo, lakini nilikuwa najua kwamba hii inatoka kwa kipindi fulani ya. Ya, lakini uongozi ndo wanakuwa wanapangaga ratiba nzima za ku release ya.
Mavoko ni msanii mkubwa upo kwenye game. Tunataka tunapokuwa kwenye media tufahamu vitu vingi ambavyo vilivyopo. Kusema kweli kwenye mitandao kumechafuka sana.
Okay.
Hususan utimu WCB na timu pinzani na nyinginezo, na hapa tunazungumzia labda zile timu, kwa mfano timu Kiba. Ametoa ngoma ya Seduce Me Ali Kiba. Au vipi? Bila shaka umesikia lakini.
Kwa bize bize kidogo hapa. Sikupata nafasi ya kutulia kwenye uongo mbaya.
Kwa hiyo haujaisikiliza.
Bado sijapata nafasi ya kusikia.
Maana nilikuwa nataka nikuulize kama umekubali ama vipi, lakini haujaisikiliza na maana.
Mzigo wa mimi nitakuwa mkali bwana. Wasanii wa siku hizi wasanii siku hizi wana kizuri, wanajitahidi, kila mtu anafanya kitu chake kwa uwezo wake.
Lakini unaamini utakuwa mkali. Sasa kinachosemekana ni kwamba WCB wamekwenda kufanya hivyo ili kuharibia biashara mnyama, kwa sababu amekaa muda mrefu sana na response ya watu imekuwa kubwa zaidi kwenye mitandao na kwa jamii, ngoma kukubaliwa ngoma yake, na labda mmeamua kufanya hivyo ili asipate hata viewers wengi, isizungumziwe hiyo, mzungumziwe tu nyinyi.
So kwanza mimi katika beef ya Ali na Nasibu sikuwahi kuwa serious kabisa kufikiria kwamba kuna beef. Kwa mimi sikuwahi kuwa serious kabisa kwa sababu labda sijiingizi kwenye hivyo vitu au kwa sababu sipo kwenye upepo huo wa mambo hayo. So hata naposikia kwamba kuna vitu vinaongeleka kwa Ali na Nasibu, huwaga kwanza na vichekecha kwamba ni fans tu au ni kweli. Kwa sababu sioni kama kuna Nasibu ana mind au Ali ana mind. Hii ni game tu na watu wanajaji kila mtu anachokiona.
Gangana's Info Channel.
Huwezi kumkataza mtu anajaji kitu fulani wakati wewe unataka hivi.
Subscribe now.
Kila mtu ana nafsi yake. Mimi naona ni kitu cha kawaida kwa sababu kama umesema ametoa nyimbo na watu wengine wametoa nyimbo, huwezi kumzuia mtu asitoe nyimbo. Kwa maana leo mimi nataka kutoa nyimbo unizuie? Wewe huwezi kunizuia. Mtu mwingine anataka kutoa nyimbo utamzuia? Huwezi kumzuia. Kwa sababu ni muziki wetu wa Bongo Flava na wote tunafanya Bongo Flava na wote lengo letu ni moja. Watu wanatakiwa wakumbuke lengo ni hili ni moja, muziki ufike mbali.
Moja.
Na hizi sijui nani kafanya nini kafanya nini, ndio nchi nyingine pia wanakuja wanasikiliza, hey, kumbe kuna ugomvi. So sometimes ni nzuri, sometimes mtu anaweza kusema ni mbaya, hivyo.
Naleta kuleta.
Kwa hiyo mimi naona sielewagi, naona tu bwana kama watu wanafanya tufanyeni, kwa sababu wote lengo letu ni moja, Bongo Flava iende huko.
Sasa kwa mfano watu tofauti, kila mtu ametoa maoni yake. Kwa mfano ndani Ommy Dimpoz aliposti hii picha. Umeona hii picha? Hii picha hii.
Ya watoto wangu we, sijui ni ameweka kama wimbo wa zamani ule wa kitoto toto. Unaonekana simba wengi sana wanamdandia like tembo, umeelewa?
Anasemaje huyo?
Alafu sasa tukichukua tafsiri ya simba, simba linatajwa sana WCB. Diamond Plutnumz ni simba ama vipi? Hatujamsikia Ali Kiba akajiita tembo, lakini labda uwakilishi wake kwa wanyama vile anaitwa hivyo. Na nyinyi inaonekana na Zilipendwa kama kumvamia sasa hii ili kumwangusha. Ina ukweli wowote ile?
Nani ana uhakika wa watu wanamdefense mtu? Nani ana uhakika kwamba sisi tunaweza tukafanya kitu kama hicho?
Hali halisi ilivyo kwenye.
Aliyoposti anaweza kawa na uhakika, si ndio maana yake? Na wanasema nafsi ya mtu ndio inajua, anajua yani nini kina mkera. Sisi mi kwa kweli mi sijui. Ukisema leo ukiniuliza habari za Omi, si hata sijawahi kufikiria kama naweza nikamuongelea. Sijawahi kufikiria kama naweza nikamuongelea kwa ubaya. So kama ameweza kuposti kitu kama hicho, labda yeye ana malengo yake tofauti. Labda ameposti tofauti, watu wanamfikiria tofauti. Si hatujawahi kukifikiria vibaya kitu kama hicho. Yaani nikaona nafurahi, tunaona ni kati ya ni mchezo tu watu wanacheza. Unajua muziki ni kama mpira tu.
Au nyinyi sasa wenyewe hata wasanii ambao tunaona mko kwenye wanaonekana hapo kwenye timu, labda kuna sehemu wanakutana kimya kimya na kuongea bana tukiamshe
Na muziki ni bro, muziki ni kama mpira tu, ni kama aina ya mchezo mwingine. Sometimes watu wanataka acheze Diamond. Wanataka acheze labda Ray, wanataka acheze Omari, wanataka acheze nani. Ni mchezo kama mchezo mwingine. Na mimi pia nauchukulia hivyo kwa sababu nilishakaa na watu wakasema kila mtu ana nafasi yake na kila mtu atapata kutokana na kitu anachokifanya.
kwa kile ambacho
Jitihada zako ndio zitakufanya ufike mbali. So hata nikiona hizi, naona kila mtu anajitahidi kujipatia riziki yake, maskini ya Mungu. Yeah.
kuna mazuri na mabaya,
Na kila mtu anajitahidi maskini ya Mungu kujipatia ugali wake kwa njia tofauti tofauti. Wengine kama ndio hivyo wanaweza wakatukanana, lakini lengo lao ni kujipatia ugali tu, kwa sababu ukiangalia wasanii wengi wa kibongo tumetokea katika familia za kimaskini. Huo kusema kwamba mtu leo ameridhika na anachokipata ni uongo. So kila mtu anapush ili nyumbani kwake wapate ugali. Mtu atapush kwa aina tofauti, njia tofauti, mwingine atamtukana huyu, atamtukana huyu. Ni ili mradi tu aonekane yeye pia yupo kwenye nafasi fulani.
ama ndo njia hizo za biashara za michezo ambavyo inavyokuwa.
Ndio riziki hiyo inapatikana hapo bro. Kwa unaweza ukamchukia mtu ukafanya hivi, lakini mwisho wa siku watu wanatafuta riziki nyumbani kwao na familia. Maskini ya Mungu mtu anapost.
Wamesikika wengi, hata Mbosso vile vile amesikika. Ni kwamba ni official sasa, hawa Mbosso yupo WCB kwenye hii ngoma ama mmemshirikisha tu?
Sasa mambo ya Mbosso kuwa official, hilo ni swali ambalo nitaelekeza moja kwa moja kwenye uongozi.
Uongozi.
Wao ndio wao watakuja.
Wewe hujui hata kidogo, hujui. Unavyoona kama kuna nini hivi?
Naweza nikawa najua. Naweza nikawa najua Mbosso nini nini na nini, lakini kwa uzuri na vizuri viongozi ndio wanaweza wakamuelezea.
Kwa maoni yako ungetamani Mbosso awe WCB?
Mbosso ni msanii mzuri, ni kati ya waimbaji wangu, yani katika top 5 kiukweli kweli kabisa yupo hapo. Mbosso ni mwimbaji mzuri.
Nitajie wawili wengine. Anaitwa Richard Mavoko, yumo kwenye Zilipendwa umomo. Kama una lolote kwenye posti jamaa ameandika Geoffrey Efraim Tango wa Kigoma, Mgaragaza ni aje hapo mjengoni, tuko pamoja sana. Haina noma. Wasongezi ni aje mjengoni play.
Hivyo vitu ndio nikasema kila mtu ana maono yake bwana. Ya, na kama mziki ni ushabiki, kama kuna Simba na Yanga sio utakuwa. Mziki nao pia kuna ushabiki bro.
Anaitwa
Sisi ni watu tu ambao tunafanya. Watu wengine ndio wana respond hiyo kitu ya.
Asema sawa. Anaitwa Diva hivyo kutoka Geita. Richard Mavoko, wewe ni msanii wa kuzaliwa na kipaji na sio wa kukopi. Wewe ni wa ukweli, songa mbele brother. Thank you. Jamaa amesema hivyo na kukutakia kila laheri brother.
I appreciate bro.
Ipo siku tegemea unaweza ukafanya show ya bure tu kwa mashabiki zako Mavoko, ya kwako peke yako tu.
Tushafanya show za bure bro. Peke yangu. Inawezekana kwa sababu mimi napenda sana fans.
Wanapenda sana fans.
Sana sana, kwa sababu wanasema kama utakuwa unaamini sana kitu chako ni wewe ndio unafanya uwepo hapo, maana yake utakuwa mbinafsi. Mimi.
Mtaani si makingo, bado watoto wana Simpsons. Ukitucheki tuko simple, what are my people?
Info Channel. Subscribe now.